Hello daktari, habari za leo?
Salama.
Ndiyo, naongea na Ibrahim, nafanya kazi na Aje Farms.
Mm,
Ndiyo, nimepewa namba na namba yako na Dr. Ngoi Wangara,
mm,
na sisi tunajihusisha na masuala ya kilimo na mifugo. Sasa nilikuwa kuna taarifa fulani tunaulizwa na wadau, tuna media pia, tuna watu tunazalisha vipindi vya kuelimisha watu kuhusiana na mambo ya kilimo na mifugo.
mm.
Sasa tulitaka kujua utaratibu wa kufanya biashara katika ile mipaka. Mfano, mtu anataka kununua ng'ombe kutoka kwenye Tanzania labda apeleke Zambia au atoe Zambia alete Tanzania, vile utaratibu na vibali ukoje?
Ni mfanyabiashara ama ni anaingiza tu kwa lengo la kufuga au ni
Ni mfanyabiashara na yule anayetaka kufuga, wote tunao, tunafanya nao kazi.
ah, sasa kama ni mfanyabiashara
E, ndiyo
inabidi afuate taratibu tu za serikali kwamba kama ni mfanyabiashara awe na leseni ya biashara
leseni ya biashara,
ya, na kama ndo hivyo ni biashara inayohusisha nchi na nchi, ina maana awe na leseni ile ya export.
Leseni ya export, sawa sawa.
Kwa sababu tunajua leseni zinatofautiana, kuna ile ya ndani ya nchi, kuna na ya export. Kwa hiyo inabidi yeye awe na ile ya export.
Sawa sawa. Aha, hii ya export ni kama gharama shilingi ngapi? Kwa sababu ni practical na watu wanataka kufanya hii biashara, wengi wametuuliza na tuna deal na watu wengi kwa kweli.
Ni 300,000 nadhani BRELA, sidhani kama amebadilisha, ilikuwa ni 300,000.
BRELA, anaenda BRELA.
Yeah, BRELA. BRELA ndo anaohusika.
Okay. Aha, nilisikia habari za kuna makala moja nilisoma nikaona kama kuna vibali zaidi ya 10 zaidi, kuna hicho zaidi ya leseni au kuna kitu kingine pengine ripoti. Mfano mtu anasema uraia wa mifugo, unatakiwa kujua uraia wa mfugo ule, lazima tena kuwa na certificate. Mfano nataka nitoe ng'ombe Tanzania nimpeleke Zambia, au nitoe Zambia kumleta kudhibitisha uraia, sijui kibali cha kudhibitisha nini, vibali vingi kweli kweli ambavyo nilivyoona nikasema bora tupate ufafanuzi kutoka kwenye mamlaka husika.
Ah,
Mm,
sasa unajua hapo kuna kama sehemu mbili hivi.
sawa.
Lazima awe kwanza hiyo na leseni ya biashara kama kawaida, kama mfanyabiashara mwingine.
Ni sawa.
Alafu akishakuwa na hizo document ya leseni na nini, sasa anapokuja kuomba kibali,
Sawa.
anapokuja kuomba kibali ndo kuna viambatanishi vingine
Mm, sawa sawa. Na
na hivyo viambatanishi vingine ina maana anatakiwa awe amejiunga kwenye ule mfumo ambao serikali inatumia sasa hivi unaitwa MIMIS. Kuna mfumo wa MIMIS.
Naitwa mimi si eh?
Ehe, yeah, ni online kwa sababu sasa hivi hamna haja ya kuanza kusumbuana na mteja, anaingia yeye mwenyewe, anajaza dokumenti zake, anapata kibali moja kwa moja yeye mwenyewe.
Ni online. Ana, Sawa sawa. Na kwenye tovuti ya Wizara ya Kilimo,
Yani hai Wizara ya Mifugo.
Sorry, Wizara ya Mifugo ndiye anaenda, akienda kule anaweza kaona mimi sina, akaingia mtu
Mm. Akiingia tu pale Wizara ya Mifugo na Uvuvi atatype hiyo kitu MIMIS,
mm, sawa.
atajirejista kule.
Uh-huh.
Akishajisajili na kujisajili sasa ndo kuna viambatanishi lazima ata upload hiyo leseni ya biashara, ata upload dokumenti zake, taarifa zake zote zote zitajulikana mule.
Sawa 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 sawa.
Akishamaliza kuupload hiyo, sasa ndo ataenda kwenye sehemu ya omba kibali kwenye mfumo huko huko.
Aha. Eh, sawa, kwenye mfumo.
Mhm.
Kumbe imekuwa vizuri kwa sababu ingekuwa kwa mfano mtu yuko mkoa wa Geita anataka kufanya hiyo biashara aanze tena kwenda wizarani, zunguka kwenda huku na kule, lakini kama iko online naona ni kama imeweka wepesi sana.
Sasa wa iko online kabisa,
Mm.
yaani wala haina usumbufu, ni online tu yeye mwenyewe. Akishindwa anatafuta tu watu wanaweza kumsaidia hapo basi.
Okay. Na hii inahusisha mifugo yote. Mfano nataka kuimport ndege fulani kwa toka mfano tausi ama njiwa fulani toka Kenya kaingiza Tanzania, au hivyo ng'ombe kutoka Zambia kaingiza Tanzania.
Yaani ni kibali chochote tu, kibali chochote kinachohusiana na mifugo, kama kinaruhusiwa,
Na, okay. Sawa. Eh,
atakipata, lakini kama hakiruhusiwi, hata akiendelea kufanya application.
eh.
Ajefarms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza Ajefarms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora.
Timu ya wataalamu kutoka Ajefarms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
Popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka Ajefarms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya Ajefarms.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search Ajefarms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. Ajefarms, mashamba yanayotembea.